Watu wa kuamini maneno ya nabii. Hayo ni ya unabii yote nayosema.
And be people who believe the words of prophecy.
Ni maneno ya kitabu hiki,
All those are prophecies, the words of the Bible.
ya Biblia hii.
The words of this Bible.
Una dhiki gani? Una kushindwa gani?
Which kind of tribulation do you have? Which kind of defeat?
La Mungu linasema utafaulu, utashinda, utaokolewa.
The Bible says that you will succeed. You will succeed. You will be saved.
We wasema ha, tangu kwetu babu yangu alikuwa wa kushindwa, baba yangu alikuwa wa kushindwa.
You say what? From back home, my grandfather was always defeated. My father was a failure.
Hao walikuwa wa kushindwa maana hawakuisikia kweli kama wewe unayosikia wewe.
Yes, they were failures because they did not hear the truth the way you hear.
Wewe ukaamua kusikia kweli hii na uamini Mungu na Kristo Yesu mwanawe,
You decided to hear this truth. And should you believe Jesus and his son,
usitende babu yako aliyoyafanya,
you do not do what your grandfather did.
utakuwa na mema ambayo familia yako hawana.
You will have the goodness that your family members do not have.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wahubiriwa kuna mema wasema ha, tangu kwetu ni nani ana mema hayo?
But you are preached to, you are told there is good things, you say. From back home, who has good things?
Oh. Hawakuwa na mema hayo maana hawakuamini Mungu.
They did not have the goodness because they did not believe in God.
Hawakupata nabii kama wewe ulivyosikia nabii.
They did not have a prophet the way you hear a prophet.
Hawakupata mhubiri wa kuhubiria kama wewe unavyohubiriwa.
They did not find a preacher to preach to them the way you are being preached to.
Lakini wewe ukaamini maneno ya unabii haya ambayo ni ya Mungu na utende, uamini na utende,
But should you believe the words of prophecy that are of God, and you do, you believe and practice, you will be saved.
utaokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa na mema ambayo hayakuweko huko kwenu.
You will have the goodness that was not with your people.
Utakuwa na mashamba na mema na mengi ambayo hayakuweko.
You will have land and many good things.
Hata waseme si bure.
Until they say it's not in vain.
Mtu yule tumjuaye kwao kukoje, leo awe na chema kile na chema kile, si bure.
That person we know today to have that good thing and that good,
Watakuja kutembelea nyumbani kwako waseme
they will come visit you at your home and say,
si bure.
it is not in vain.
Tangu lini huko kwao kuwa na nyumba kama hii?
Did they even have such a good home a good house at their home?
Wanaangalia hakuna mjomba wake ana kitu kama hiki.
They're looking at, no uncle has such.
Hakuna babu yake ana kitu kama hiki.
There's no grandfather who has. Okay?
Kama kule kwetu wanasema.
Like at our home they say.
Amen.
Amen.
Wasijue ya kwamba ni Mungu rehema zake.
Not knowing that it's the mercies of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndiye Mungu aliyetuitia mema.
And God called us for good.
Lakini je, yale ya unabii ya kineno ya kukutoa wewe katika fedheha unayaamini?
But when prophecies come, do they believe?
Au unapiga picha kule kwetu?
Or you just picture back at home?
Ni nani mwenye chema, mwenye wokovu?
Who has any good thing, who has salvation?
Hawakuwa na wokovu, hawakupata nabii kama wewe unavyotabiriwa.
They did not have salvation because they did not have a prophet like the way you do.
Maneno haya ya unabii hawakuyasikia wao.
These words of prophecy, they did not hear.
Wewe ukayasikia na ukayaamini, utakuwa na mema ambayo hawakuwa nayo wale ndugu zako.
Should you hear and believe them, you'll have the good things that they did not have.
Na watasema si bure.
And they'll say it's not in vain.
Watasema si bure.
They'll say it's not in vain.
Kuna utu mwingine hapo ndani.
There's some other person inside.
Hata watakuja kutembelea watakesha macho.
They'll come visit you and spend the whole day awake.
Haleluya.
Amen.